Karibu brother, vipi?
Asante, habari.
Salama. Hudumie.
Mhudumie. Sasa nilikuwa nahitaji mnipatie mbolea.
Hudumie. Sijasikia vizuri bwana. Mbolea ama viatu?
Nahitaji mbolea.
Viatu vya mbolea tuna. Kuna Nike, kuna Adidas.
Mbolea?
Hivyo viatu vya mbolea hakuna. Viatu vinaitwa mbolea ama mbolea?
Nahitaji mbolea, mbolea ile mbolea ya kwa ajili ya mazao na nini, kurutubisha udongo.
Sasa yani unaulizia mbolea hivi, huoni ni duka la viatu? Jezi hapa.
Acha masiala bwana. Hapa nauza viatu, jezi, mipira.
Hamna.
Acha masiala.
Ukuta labda kwa mtu amemwelekeza vibaya. Labda umesikia huyu.
Hapa si ni Davis Sportswear?
Ndo hapa.
Kumbe unajua kabisa.
Si ndio? Ndio maana nimesema nahitaji mbolea.
Wewe unamuelewa huyu?
Katumwa.
Yaani basi fanyeni kitu kimoja, sawa? Naweza nikapata vitunguu swaumu?
Ndugu yangu, umesikia? Hili duka nimeshakueleza tunavyouza hapa. Sasa wewe mambo unaoleta huu utani utani kwa biashara za watu, nitakupasua kichwa. Mimi naenda hata polisi.
Watu wanataniaga hivi.
Wewe uko serious kumbe.
Nahitaji vitunguu swaumu na mbolea.
Bangi zikaushwe.
Yaani kinachonishangaza, yani uko serious ndio kinachonishangaza.
Bangi zikaushwe.
Kwani si mnauza viatu?
Eh.
Sasa mnashindwa kupata mbolea?
Sasa mbolea na viatu vinaingiliana?
Ndugu yangu,
Hivi viatu ni vya nini vingine?
Mbona unajaribu maisha ya watu?
Kuna Adidas, kuna Nike, sijui kuna Air Force yote.
Sasa mkichukua mfuko wa mbolea mkauandika Adidas mnapungukiwa nini?
Au umesikia? Au wewe tukuandike hapa mbolea sasa. Uchukue hiyo mbolea hapa.
Kama mna michezo ya mwili, naomba mbolea zenu.
Samadi.
Kumekucha, kumekucha.